Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wana tiba za asili, tunaendelea tena na baadhi ya tiba zetu za dawa za asili, na hii leo nimekuletea somo hili au dawa hii ambayo ni nzuri sana ya mtu ambaye tumbo lake linamuuma, au kama mtu tumbo lake linajaa sana gesi, au huyo mtu anakuwa anapata sana kichomi katika mwili wake mara kwa mara, ima tumboni, kifuani au sehemu yoyote ile. Tumia dawa hii. Dawa yenyewe ni dawa ambayo ni nzuri sana, alafu ni dawa ambayo ni nyepesi sana. Kama unafahamu mti wa mkunju, mti wa mkunju. Kuna mti wajulikana kwa jina la mkunju. Nenda katika mti wa mkunju, ng'oa mizizi yake, na ile mizizi utakapokuwa umeing'oa, kwanza anza kwa Mwenyezi Mungu akusaidie katika hii mizizi wakati unakuwa unaichimba. Sawa, chukua mizizi ya mti wa mkunju, kisha rudi na nyumbani, safisha vizuri, then iponde ponde ipate kusagika vizuri kabisa. Then baada ya hapo uloweke katika maji, loweka katika maji. Kisha hiyo dawa utakuwa unatumia kila siku kunywa kutwa mara tatu, kunywa kutwa mara tatu. Utakuwa unatumia kila siku kuinywa hiyo dawa kwa ujazo wa nusu kikombe cha chai. Nusu kikombe cha chai utakuwa unatumia kunywa. Kama asubuhi kikombe kimoja, nusu yake unatia unakunywa kwa asubuhi, mchana nusu yake unatia na kunywa kwa mchana, usiku nusu yake unatia na kunywa kwa usiku. Kwa hiyo utatumia mtindo huo ndani ya siku 3 mpaka siku 7, insha Allah. Ilo tatizo la tumbo kujaa gesi au tatizo la tumbo kuuma au tatizo la tumbo kujisikia tofauti tofauti au kichomi ndani ya mwili wako vitakuwa ni vyenye kuondoka biidhnillahi taala. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni dawa ya tumbo au gesi au kichomi. Asante.